Sasa sikiliza. Unajua hapa nimetoka kwa vijana wangu wale wawili. Aha, na ni swala ambalo nimewaambia hapa ni swala juu ya ujauzito wako. Lakini sasa wale mabwana wamenikataa. Huyu kapita huko, mwingine kapita huko, kila mmoja kapita njia yake.
Sasa hapo unanisaidiaje?
Yaani kama ningekuwa kidogo na kipato kinaniruhusu basi ningeweza kusaidia hata kiasi cha pesa, lakini sasa mimi mwenyewe kama unavyojua hapa chalo sina hata maisha. Ila sasa mimi nilikuwa na wazo moja, kwa nini usirudi nyumbani?
Kwa kwenda nyumbani nitakudanganya. Sina huo mpango kabisa.
Lakini basi kama hilo likishindikana, kuna wazo jingine hapo ambalo mimi nimelipata. Kwa nini basi usitoe hata ujauzito kabla hata mimba haijawa na muda mrefu zaidi?
Yaani ngoja nikae mwenyewe kwanza nifikirie.
Okay, sawa. Hamna shida, lakini mimi sikushauri uwe, lakini ila au nimetoa tu kama mawazo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukafanya nini, ukaweza kuchambua namna gani ambavyo unaweza ukafanya.
Sawa. Nitafikiria, nitakaa chini nifikirie lipi sahihi kwenye maisha yangu.
Yeah. Lakini kwa hayo mimi bwana sina hata mambo mengi. Hapa nilikuwa nataka nikuache kwanza.
Yaani hata ukai.
Nikae nifanye nini bwana? Mimi sina hata muda wa kukaa hapa.
Haya bana. Haya.
Haya bwana. Sasa ubaki salama eh?
Haya, msalimie na wifi.
Wifi gani naona michezo wewe?
Michezo gani hao ndo mnawapachika? Mimi mnaacha.
Wewe sio mimi.
Ndo wale wale.
Jua ndugu yangu, kuna swala ambalo lilitokea hapa kazini katikati hapa. Walisema kuna maswala juu ya watu. Yaani lakini sasa kumbe ni mpango wa kupunguza watu.
Oh. Oh. Unamaanisha kwamba umefukuzwa kazini, si ndio?
Bora hata ningekuwa nimefukuzwa ndugu yangu. Sio kufukuzwa. Yaani ile swala walitangaza. Bwana, kuna swala limetokea, tutakuja kuliweka sawa, tutawapeni taarifa. Si unajua tena kampuni za watu, afu kizingatia mwanangu. Hii kazi mimi nimeipambania sana kuipata. Sawa, wewe mwenyewe unaelewa. Nimepambania sana. Ukiacha tu hii, hata hizi ambazo zimepita huku nyuma pia tushazipambania sana. Ila sasa mimi nilikuwa nimeplan swala langu hili moja. Ikifika miezi hii hapa hii niende zangu mkoani.
Unataka kuondoka kijijini kwa sababu ya kutokufanya kazi au kuna mishe zako zingine ukiachana na hili swala ambalo limetokea?
Sio mazingira ya kazi. Wala sio mimi eti kushindwa kazi, wala sio sijui wala nini. Hapana. Ila swala ni moja ambalo mimi linanipeleka kwa sababu ndani ya miezi hii hapa mimi nilikuwa nisha plani ikifika tu niende shamba nikafuatilia baadhi ya shughuli. Kwa kuwa limeingiliana na hili swala la kazi, basi inabidi nifanye.
Oh. Basi hamna shida. Mimi nikutakie safari njema.
Ila sasa kuna swala moja ambalo mimi linaniumiza kichwa, unajua?
Swala gani?
Na rafiki yangu anaitwa Bahati. Sasa huyo Bahati ni wa kike. Ana masela hawa wawili. Hao masela wawili wote wamemtia ujauzito, na mimi nikajaribu kuwauliza kwa sababu ni wanangu. Nikawauliza, lakini wadau wenyewe wakasema sio mimba yangu, sio mimba yangu. Kila mmoja akakataa.
Sasa Ivan, huyo rafiki yako kwa nini asingetumia njia sahihi? Kwa sababu sasa hivi kuna sindano wenyewe wanasema kwamba ukivitumia hivyo vitu unashindwa huwezi kupata mimba. Na yeye kwa nini alishindwa kuto kuvitumia? Maana anajua kwamba yeye ni mtu wa yani mwanamke ambaye anahuluka, hatulii. Kwa nini asingevitumia hivyo vitu? Hai akawa sawa.
Bora hata kungekuwa kutumia hivyo vitu, lakini huyo mtu mwenyewe hapa ni kiruka njia. Ninapokuambia ni kiruka njia. Kwa sasa hayo maswala mimi siwezi jua kwamba anayajua ama aliyapuuzia. Si unajua tena.
Sasa sijashangaa sana kwa sababu hata mimi mpenzi wangu ashaniambia kwamba hivyo vitu anavitumia, sindano anachoma na vijiti. Lakini kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu niliona kama kitu anachokitumia ni sio sahihi, kwa sababu vile vitu naamini kwamba anaweza akajisababishia matatizo akaharibu njia za uzazi na asipate tena mtoto. Sasa nikawa najaribu kusisitiza mambo haya achana nayo. Lakini akaja kunithibitishia kwamba sasa ana mwezi anafanya hivyo mambo.
Mimi bwana, ndugu yangu, au ni masuala ya wanawake. Unajua mimi na wewe mwanaume hatuwezi tukajua. Si unajua? Hatuwezi tukafahamu. Kwa hiyo au masuala inabidi tutuachie wao wenyewe. Haya masuala tuwaache wenyewe tu ndio wanaelewa.
Mpenzi wangu, mbona sasa hivi hauko sawa? Shida ni nini?
Hata mwenyewe sijui. Najisi tu naoma. Siku zangu wenyewe sizielewi. Mara iende siku 7, siku 10. Hata sijielewi mpaka hapa.
Sijakuelewa bado. Ina maana ni kipi ambacho kinakufanya usiwe sawa?
Nahisi ni sindano niliochoma. Sijui kwa sababu nilienda pharmacy au sikupata utaalamu wa nani wa madaktari.
Unajua pale ulipokuwa umeenda pharmacy, huenda yule ambao alikuchoma hiyo sindano hakuwa na utaalamu zaidi kama dokta. Kwa hiyo kikubwa ndio tuende kule hospital tukamuulize dokta kuhusu ushauri ili tuweze kupata mengi zaidi. Huenda itakuja kutusaidia ili tuweze mambo yaende kuwa sawa. Sawa mpenzi wangu eh? Kwa hiyo nahisi usiwe na wasiwasi.
Sawa.
P P Priska. We P. Ah, kamkia. Ah, lesh. Unajua nini Priska leo, yaani wewe leo nikupe maua yako. Wewe mwanamke mzuri sana. Mwanaume yeyote aweza akaruka mbele yako. Yaani mwanaume yeyote ukiipa mtego mara moja tu lazima aingie kwenye mkono wako. Ah, kwa hiyo P, kwanza ninapenda kukushukuru kwa kusikiza wito wangu. Japo mimi ndo nimekufuata kwako, lakini si mimi nimekuita umetoka nje. Hilo ndio nimelipenda hilo. Kwa hiyo P, kuna kitu ambacho nakuja kukuomba au kuja kukuambia. Ile nani ulikuwa unanifuatilia mimi na ukatalia. Sio kama nilikuwa na ukataa, huwa nilikuwa nakupima tu, unaona? Yeye si mwanaume lazima naye ukitongozwa naye lazima ulingelinge nini, sio kama wanawake tu. P, nimekuja kwako sasa hapa.
Kwa hiyo sasa mimi sipendi kuona mara upo kwa mzungu mweusi, kwa hiyo kwa nani yako? Na mimi ninaumia, sio kama hivi mimi ninaumia, pia nakupenda. Na wewe pia. Lakini sasa pia mimi nataka tukakae kule au ikiwezekana tukae humu ndani.
Sasa sikiliza nikwambie. Wakati mimi nakufuata na kupenda ulikuwa unipendi. Wakati umeachwa sasa ndio unakuja kunifuata.
Pia acha maneno masiara pia. Ni kutingia kwa ndani tuongee.
Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe basi. Fanya mambo yako, mimi nifanye yangu. Pita huko na mimi nipite.
Wewe pia.
Sitaki.
Pi! Nimekataliwa kweli kweli eh? Ha, ukweli ametoka amenikataa. Jamani. Pi! Nina maji jamani, leo nikamwage.
Jackie, na umenifanyia nini hivi? Kwa nini umeniingilia bila ridhaa yangu?
Wewe ina maana ulivyokuja mpaka huku chumbani, maana ulikuwa hujui nini kitafanyika. Wewe ni mtoto?
Hata kama
ulikuwa hujui nini kitafanyika mpaka uje mpaka huku ndani. Ni mara yako ya kwanza hii? Hivi ulivyokuwa unanizungusha, pesa natuma kuja uji, ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unategemea nini? Sikiliza, ukimaliza vaa. Kama unaenda kuoga kaoge, vaa, ondoka. Tumeshamalizana.
Jackie. Sasa kwa nini umenifanyia hivi mimi?
Shoga yangu, mbona unakaa kinyonge hivyo?
Najikuta tu na furaha. Mtu nilikuwa na huzuni muda wote. Hivyo kila siku kumeza dawa mimi tu.
Sikia mdogo wangu, wapo wengi sana ambao wana hali kama ya kwako, lakini wanastawi, wanawili kwa kuzingatia tu ushauri na utaratibu kuhusu kila kitu. Dawa takushauri, zingatia dawa, mazoezi na pia ule kwa wakati. Usikate tamaa. Hasa ukate tamaa, hiyo ndio utakuwa unafanya solution. Solution kukaa ni kufuata na cha kwanza utoe kwenye mawazo, uta relax. Na kuanzia kesho nitakuwa nakuletea matunda. Na pia nitakuwa nakupitia asubuhi tunafanya mazoezi. Utakuwa sawa tu. Ama nakosea?
Usio unapenda kulialia. Huu ugonjwa huu, yani ugonjwa ukitumia dawa utanenepa hatari. Umeona yule mama Juma hapo jirani alivyonenepeana kwa sababu ya vidonge. Wewe ukiwa unalialia huu mwili wako utakonda kama mimi. Kingine nipe wiki hizi mbili unavyotumia vidonge. Utanenepa hatari na kila mtu atakushangaa. Acha kulialia.
Sister. Kwa hali uko nayo, unamwona? Umetelekezwa. Na kustahili kutelekezwa. Umehangaika kwa kuhangaika. Umepata shida kama hiyo. Sasa cha kushauri tu. Kwa kuwa sasa hivi upo vibaya dada yangu. Wote sisi wote kama familia. Kwa upo vibaya. Hivyo basi mimi hapa nitakuchangia nauli. Uende.
Nyumbani kwanza kwa pumziki. Sawa? Na kuhusu taratibu zote, kwa kila kitakachoendelea unijuze mimi na mdogo wako. Ama nimekosea?
Ni kweli kabisa. Lakini hawa mimi nimewaambia sana sana huyu. Na ataenda kuchoma masindano, nikamwambia sana siku hiyo. Hizi sio sahihi, sio nzuri. Kaona mimi taila mimi kichaa, kaenda kuweka. Ona sasa hivi. Yaani kabaki kama moja na zinavyomsumbua. Kwa nini msinisikilize? Ila yote mmeyataka, lakini poleni.
Usiseme ila yote wameyataka. Kumbuka, hizo ni hadithi za pauka pakawa, na sio kwenye wote wanaosema ndio, wengine ni sio. Hebu tafakari, huu sio muda wa malumbano, ni muda wa kujenga na sio kubomoa. Ndugu yangu, achana na huyu. Mwanzo namjua mimi ni mtu wa lawama sana. Sikia ngombe bro. Kwa hilo wewe relax. Yaani cha msingi kuna vidonge, sikapatiwa vidonge. Dawa, kunywa dawa, usafi ndo kila kitu. Kiwa mchafu, I say,
Wewe Chris unaongea nini? Huyu anatakiwa aende kule alipoweka haya madude yake. Umeona? Kule ndo ataenda kupata ushauri wa daktari. Hapo unapomwambia usafi nini, ushauri wote ataenda kupata kule na dawa ataenda kupata huko huko. Alipoharibu ndo huko huko ataenda kutengeneza.
haya haya. Alafu wewe pesa nilikuwa nakupa sikupi.
Ndugu zanguni, yaani nilijikuta na mimi naingia kwenye kundi la mashoga zangu. Walinishauri nimkubalie. Sasa limetokea tatizo na sijui nifanyeje.
Ujue ama kweli katika maisha kuna mtu na viatu. Nilikuwa nakuthamini kuliko chochote.
Ngoja kwanza Chris. Sikiza niwaambie. Wewe saizi hamna kulia. Si unanielewa? Inabidi tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu akusaidie. Utalia mpaka saa ngapi? Na sikiza niwaambieni, mnavolia hivi na haya magonjwa haya mliojitakia, yaani ndio mnazidi kujidumkiza kwenye shimo. Bora tu mfanye kama hamna kitu kilichotokea.
Alafu labda niwakumbushe kitu kimoja. Katika maisha hakuna mafanikio yasiyopitia changamoto. Yapo ni moja ya chachu ya mitihani mnayopewa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka, ubwabwa bila maharage ni matumizi mabaya ya mchele. Mimi nishamaliza nadhani. Kuna kazi.